Leo ningependa kuzungumzia jambo ambalo ni muhimu sana, na ni jambo ambalo ndo hikma kuu ya ibada kupatikana. Hili jambo ni rahisi na ni ngumu, ama nitumie lugha yenu, ni sahali na ni ngumu. Na ule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempatia tawfiq, basi ndio yule ambaye atakuwa ameweza kuifikia hili jambo. Jambo yenyewe ni kitu ambaye sote twajua, inaitwa at-taqwa. Swali ni taqwa ni nini? Hiyo ni swali ya kwanza. Swali ya pili, taqwa iko na faida gani hapa duniani? Na tatu, taqwa iko na faida gani akhera? Hizi vitu tatu ndo ningependa leo mimi na wewe tukumbushane. Utakuta Waislamu wengi tunaambiana, we mche Mwenyezi Mungu, ittaqillah, ittaqillah. Wengine wanaichukulia vibaya na inaingia katika min bab wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Na leo Sheikh ametusomea, muadhin imamu wetu ametusomea aya ambaye amesema wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Sasa min babi wadhakkir, turudi nyuma kwa hii jambo. Taqwa ni nini? Talq bin Habib rahimahullahu ta'ala anasema at-taqwa hiya ta'atu Allahi ala nurin min Allahi rajaan thawab Allah. Taqwa ni nini? Ni ta'atullah, ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutii awamir zake, lakini ameiwekea sharti, amesema ala nurin min Allah. Sasa nur min Allah ni nini? Nur min Allah makusudio yake ni alilmu. La taqwa bila ilmu. Yule ambaye hana elimu hana taqwa. Ni ngumu sana. Utamchaje Mwenyezi Mungu ilhali umjui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Utamchaje Mwenyezi Mungu ilhali hujui awamir zake na haujui nawahi zake? Mungu amekuamrisha kitu huijui, amekukataza kitu hujui. Sasa utaingiaje katika wenye wanamcha Mwenyezi Mungu ilhali ma tadri? Kisha akaendelea Talq akasema wa hiya tarku maasi llah ala nurin min Allah, ni kuacha kumasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ala ilmin. Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala alifanyia taaliq hii taarif ya taqwa ya Talq bin Habib, akasema faqad ahsana Talq hina qayyada bi nurin min Allah, ay alilm bi kitabillahi wa sunnati rasulihi. Sasa for wewe, kwako wewe kama Muislamu kufika level ya taqwa lazima kuna vitu lazima ujue. Awal shay alilm, na elimu ikisemekana huwa maarifatullah, ni kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ni nani? Kujua asmaullahi wa sifatuhu, ujue majina za Mwenyezi Mungu na masifa zake. Kisha umjue Muhammad sallallahu alayhi wasallam na ujue sira yake. Kisha ujue zile vitu ambaye Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja nazo. Ndio wewe utasifika kufika level ya taqwa. Imam Ibn Kathir alipoweka hiyo taqyid aliendelea kusema ndio isipatikane hata la yaghtar almughtar, asipatikane mtu mwenye kughurika kwa sababu ya elimu yake, ya fiqhi yake, ya kujua kwake, ndo amefanya nini? Amefika maratibu taqwa. Faqayyada binurin min Allah, qala alilmu bikitabin wa sunna, okay, bitawfiqin min Allah. Hapa jambo muhimu ni kuonesha upungufu wa mwanadamu. Talq bin Habib rahimahullah Alipokuwa anaongelea hii taarifa ya taqwa, alikuwa anataka mimi na wewe tuketi chini tufanye revisit, kujirudia. Wewe kuswali sio akili yako, si uwerevu wako, sio kujua kwako, la, ni Mwenyezi Mungu amekujalia. Tofauti yako na yule ambaye amekaa barabarani huko amekosa kuja msikitini ni nini? Ni tawfiq min Allah fakat. Ikhtaraka Allahu min ghairi, amekuchagua Mwenyezi Mungu wewe na ako na waja wengi kukuliko. Amekufadhilisha wewe kwa sababu ya hikma anayojua yeye. Sasa taqwa inakuja kutoka tawfiq min Allah, sio uwerevu wa mtu. Na Ibn Kathir alipoelewa hii taarif ya talq, akajua ya kuwa mtu anaweza kuwa msomi wa hali ya juu, wa maa dhalik la yablughu maratib taqwa, hafiki maratib ya taqwa. Sio condition mtu amehifadhi sahihain, amehifadhi Quran na qiraat zake 10 na 10 na 14, amefanya kila kitu, indahu jamiu ulum, wa maa dhalik utamkuta ndo mtu ampotea zaidi. Wa min afdali al-amthila Iblis al-la'in. Hakuna mtu ako na elimu katika hii dunia kuliko Iblis. Iblis alikuwa na Adam mpaka kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na mpaka saizi yuko. Wewe unadhania amekutana na watu aina ngapi? Generation ngapi? Ameonana na watu aina ngapi? Akili ngapi? Hawa watu wote Iblis amekutana na hao. Wale ambaye Mwenyezi Mungu aliwanusuru, Mwenyezi Mungu aliwanusuru. Wale walipotea kina Karun wa Amthalu na Firaun walipotea. Na ndio isikuwe sababu ya wewe kughurika. Nimeamua kurudia the jambo ya taqwa ndio mtu asijisahau, kwa sababu wanadamu saa zingine tunafika mahali tunaghurika, tunasahau ya kuwa ni Mwenyezi Mungu amenijalia mimi kuweza kufika hapa. Sasa tushajua taqwa ni nini? Ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ala nurin min Allah, kwa elimu. Na elimu tumesema ni maarifatullah wa maarifatu rasulihi wa maarifatu dini lislami bil adilla. Maulama wanapoongelea kiwango gani Muislamu anafaa kukuwa na elimu, ni kiwango ambaye anaweza muabudu Mwenyezi Mungu vizuri. Hiyo ni fardh ain ala kulli muslimin dhakar wa untha, la shak. Lazima ujue kumwabudu Mwenyezi Mungu. Swala uijue kwa arkan zake, wajibat zake, sunan zake, la shak, hakuna excuse hapo.